Mara baada ya kuwasili nchini leo wakitokea Kampala, Uganda, ambako ndio makao makuu ya klabu yao yalipo, klabu ya Vipers FC wamefanya mazoezi yao ya mwisho kujiweka sawa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni sehemu ya maandalizi yao kwa ajili ya kuchuana na Simba kesho katika uwanja huu ambapo saa 1 jioni game itachezwa. Vipers wamefanya maandalizi yao akiwa chini ya kocha wao mkuu pamoja na kocha wao golikipa, lakini ikiwa ni sehemu ya kanuni ambao timu inatakiwa ifanye mazoezi siku moja kabla ya mchezo katika uwanja ambao itatumia kwa ajili ya mechi. Haya ndio sehemu ya mazoezi ya Vipers ya kujiandaa dhidi ya Simba kesho saa 1 usiku.
Vipers ni timu pekee ambayo inaiwakilisha Uganda katika michuano ya kimataifa. Na Vipers wao walianzishwa mwaka 1969, yani mwaka 1969, wakati huo ilikuwa ikiitwa Bunamwaya na baadaye ilikuja kununuliwa na hivi sasa kubadilishwa jina kuitwa kuitwa Vipers, ambapo hivi sasa ipo chini ya rais wa timu hiyo Dr. Lawrence Mwenda, ambaye yeye ni mfanyabiashara mkubwa na mjasiriamali mkubwa ambaye amewahi pia ambaye amefanya kazi pia kama mkurugenzi katika ligi kuu, ambapo wao walikuwa katika wilaya ya Wakiso, ambapo huko kulikuwa kuna ligi ndogo ambayo ilikuwa inafuta ile ambayo ilishiriki michuano ya ligi kuu Uganda kwa mwaka 2006, lakini wakati huo ilikuwa ikiitwa Bunamwaya. Lakini tangu mwaka 2010 Vipers wamekuwa wakisajili wachezaji wakubwa chini ya ushawishi wa Rais Lawrence Mwenda. Bunamwaya wao ligi ya Uganda
Hayo
10, 15, 15, 17, 18, 19, 20 na msimu uliopita 21 22, lakini wamewahi kuchukua kombe la Pilsner kutoka kombe la Super Cup ya Uganda na kombe la Uganda.
Mpaka wakati huu nayo pekee. Maamuzi waliokuwa nayo mnyama alama tatu ameweza kufikia. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba ili kutafuta nafasi hiyo kusonga mbele, kama atafanikiwa kupata ushindi basi itawafanya ama itawapelekea kuhakikisha kwamba wanafikisha alama 4, inaweza ikawashusha kwenye nyasi kwenye nafasi waliopo.
Baadhi ya wachezaji ambao wapo katika timu hiyo kwa hivi sasa ni pamoja na Isa Mubiru, lakini vile vile yupo Livingstone Mulondo, yupo Siraje Sentamu, Ibrahim Riti ambaye naye pia ameshuhudia katika mazoezi
Hapana shaka yoyote kwamba kinachotafutwa ni kutafuta nafasi ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Kama
Mdogo yuko mdogo.
ambayo yanaendelea, lakini vile vile yupo Yunus Sentamu.
pale imeonyesha
Ni habari njema kwa Simba ni
na kama ambavyo nashuhudia
Pale mchongo.
kukosekana kwa Milton Karisa ambaye yeye atakosa mchezo huo kutokana na maumivu aliyopata aliyopata katika mchezo uliopita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
sasa dimba hili la Benjamin Mkapa pale kiti ziko tayari kuhakikisha kwamba yeyote hapa, basi itakuwa mazuri kwani kumbuka haujatumika saa nyingi,
Zetu hizi.
Kwa hivi sasa
kwa hivyo tayari rasmi kuhakikisha kwamba bora inaendelea kuwa.
Vipers wako chini ya kocha Roberto Luis Bianchi Brazil, ya Male Daniel.
Lakini pamoja na Mnyama
Lakini na
Kamara wa Yanga.
wana kocha wa magolikipa ambaye naye pia unamshuhudia hapo akiendelea kuwapa mazoezi vijana wake. Mchezaji Ibrahim Mugisha ndiye kocha wa walinda mlango wa klabu ya soka ya Vipers.
Lakini pia amefuatia yupo Horoya ambaye yeye fanikiwa kushinda mchezo wake mmoja